Ni aibu kwa nchi kama Tanzania, zile cotton twine ambazo zinazalishwa kutokana na pamba eti tunaagiza kutoka Zimbabwe. Nimeshaongea na watu wa hazina. Mwekezaji wa kiwanda cha Tabotex, mwaka kesho hatuagizi sisi cotton twine, kwa kuwa kisha pewa zaidi ya mara mbili oda ya kuleta cotton twine kwa ajili ya tumbaku. Hazina waanze mchakato wa muite kiwanda kile kirudi, ili tutafute suluhisho la wakulima wa tumbaku wasiagize cotton twine kutoka nje. Tunalima korosho, tunataka kuzalisha tani milioni 1. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka huu kwa tani 300,000 tumeagiza magunia milioni 4 kutoka nje, na huyo aliyeagiza tumempa wanaita exemption, nafuu ya kodi, tumemsamehe kodi. Lakini Tanzania tuna katani, tuna viwanda vya katani. Tumesema mwaka kesho hatutoagiza gunia la nini la korosho. Tumetumia bilioni 16 mwaka huu. Tukifika tani 100,000 tutahitaji bilioni 48 kuagiza nini? Magunia ya korosho. Kwa hiyo maelekezo ya Rais ni kufungamanisha kilimo na viwanda. Sasa sisi tunaanza mwakani. Tumbaku anahitaji vifungashio vitatu. Anahitaji Hessian cloth, anahitaji jute twine, anahitaji cotton twine. Hatutoagiza nje, zizalishwe ndani ya nchi. Korosho inahitaji magunia, hatutoagiza nje, tutazalisha ndani. Wako watu wamepewa viwanda na mashamba ya korosho yapo. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuhakikisha viwanda vile vinafanya kazi ili kuunganisha tumbaku, pamba na katani na viwanda. Haya ndio maelekezo ya Rais, na hili jambo halihitaji, nilisema it's not a rocket science. Ni jambo linalohitaji political will, maamuzi ya kisiasa tu, utashi wa kisiasa kufanya. Ni aibu tunaingiza vifungashio vya export kutoka nje, tunavipa msamaha, wakati ili tuzalishe mazao ya kuzalisha hivyo vifungashio yapo ndani ya nchi. Kwa hiyo Mwalimu alijenga jineri ya Manonga, si ndio? Akajenga kiwanda cha Tabotex. Alafu mkoa wa Tabora tunalima tumbaku na pamba. Tumbaku ili itoke shambani inahitaji cotton twine. Yule mzee hakuwa mjinga, alijua ili cotton twine zipatikane wanahitaji kiwanda cha nyuzi, kikawekwa Tabora, ili ile nyuzi iende ikafunge zao la nani? La mkulima wa tumbaku. Huu ndio mwelekeo. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi kama naibu waziri wa kilimo na ninayemsaidia Mheshimiwa Waziri, dhamira ya wizara yetu na maelekezo ya waziri wangu ni kuhakikisha, moja, tunaongeza tija katika uzalishaji; mbili, tunatafuta masoko kwa ajili ya wakulima; tatu, tunaondoa figisu figisu kwenye sekta ya kilimo. Haya ndio maelekezo aliyotupa. Na soko tunaanza wenyewe kuuziana. Mkulima wa pamba anazalisha pamba ili kamba yake nyuzi zake zizalishwe, ili mkulima wa tumbaku anunue nyuzi, avunie tumbaku aweze kuisafirisha. Mkulima wa katani analima katani, anavuna katani, inaingia kiwandani, gunia lake lihifadhi korosho, korosho isafirishwe. Haya ndiyo maelekezo ya Rais na ndiyo utashi wa kisiasa ulioko katika Wizara ya Kilimo. Na hii ndiyo dhana ya kufungamanisha kilimo na viwanda. Tusipofanya namna hii, tutakuwa kila siku tunapiga mark time. Mwaka kesho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumesema tunaanza majaribio kwa zao la pamba, na tutafanyia majaribio mikoa hii Tabora na Mara. Na majaribio gani? Wakulima wa pamba wakienda kuvuna, kina Mheshimiwa diwani wa Kashanhala, wakimaliza kuvuna kina Manyanda wanaweka chini, akimaliza anapakia kwenye tela la ng'ombe, anaenda kumwaga nyumbani, anayaweka sehemu tu jikoni na wapi, mbuzi wataingia. Siku ya mwisho akimaliza anatafuta labda chandarua, anafunga, anaenda nayo wapi? Kuuza. Ikiuza imebaki na uchafu, ikienda kiwandani thamani ya pamba ile inafanyaje? Nashuka. Tunaanza utaratibu na nimeshawaagiza bodi ya pamba kutengeneza mifuko kwa ajili ya kuwagawia wakulima ili wavunie nini? Pamba. Anavuna, anahifadhi kwenye mfuko, inawekwa, inakuwa ina kadi, ina jina, uzito aliyoweka wa kilo 50, inakuwa na traceability ili ile pamba yetu ya Tanzania iweze kupata prime price. Hii tutaanza majaribio. Na kwa nini tunaanza majaribio Tabora? Mimi niseme tu ukweli. Kuna watu wana commitment ambayo sio ya kawaida. Mmoja wapo ni Mwanri. Mheshimiwa Mwanri ana commitment. Kapanda miti huu. Mimi tulikuwa tunagombana sana. Nikiwa mbunge hapa, wananchi wangu tulishazoea tunachunga tu ng'ombe tunapita huku. Kwa hiyo mche ukiliwa mjini hapa, mimi nilikuwa napigiwa simu sana na wananchi, wamekusanywa mbuzi zao na ng'ombe zao zimefungiwa ushirika kule. Kwa hiyo nitaanza na Ngupula, nitambembeleza Magesa, nitambembeleza. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ile effort ya kupanda miti na kuomba sana ihamie kwenye korosho. Tuhamasishe watu wapande korosho. Shule za msingi zote zipande korosho, sekondari zote zipande korosho, na wakurugenzi wasimamie, ili mapato kwenye sekondari yawepo na halmashauri ipate cess na wananchi wapate uchumi. Hiyo ndiyo sababu kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nimalizie tu kusema kwamba niendelee kukushukuru wewe kwa dhati. Wakati Mheshimiwa Rais ameniteua nimekutana na kimeo cha pamba, lakini wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulikuwa mnanitia moyo na kwenye mapambano huko frontline na shida zote. Kwa hiyo na mbele ya wananchi wa wilaya ya Nzega naendelea kukushukuru kwa support wewe na wenzako katika kusukuma gurudumu hili mbele. Nikuhakikishieni tu wakulima wa pamba kama wapo humu, mwaka kesho hamtopata shida mlioipata mwaka huu. Utaratibu mzuri wa kuuza, tutaruhusu wafanyabiashara, mbegu zimeshaanza kuja, mpewe mbegu kwa mkopo kama maelekezo yalivyo, tutakatana mwisho wa zao. Sawa jamani, eh? Nawashukuruni sana, asanteni sana.